Bro, usimpige. Ngoja kwanza bro.
Ongea ongea
Tusilete
Ulienda for
na si.
drama hapa tafadhali bro.
5 years.
Tusilete drama.
5 good years.
Five years nimekuwa kutumia pesa. Nimekuwa kutumia pesa.
Nielewe bro please. Bro please usimpige tafadhali.
5 good years.
Tafadhali bro
Sijui ili happen aje.
Elewa ni ule ujeniambia kwa
Ulirepiwa kwani?
Sijui
smoke language.
Eh? Na ulipata aje boy?
Tena nijua kweli.
Kuanga nayo.
Usimpige bro. Bro usimpige tafadhali bro.
Documents zangu ziko wapi? Una documents kuna mimba.
Usimpige tafadhali.
Naona venye nakuja na anapotea. Ulikuwa unapotea ukienda wapi?
At least
Usimpige bro. Bro usimpige tafadhali.
Ulikuwa unapotea ukienda wapi?
ungesikiza side yangu.
Bro usimpige tafadhali.
Saidi yako kusema, saidi yako kusahi gani?
Wacha tumsikize anasema aje. Si useme umepata aje ball na wewe?
Mbona?
Mi nimesema sijui.
Utakupea pressure na sitaki.
Bro tafadhali usimpige bro. Tafadhali bro usimpige. Tumesema tufanye drama hapa tafadhali bro. Tesi si uambie mtu nini, uambie rafiki yako.
Msana niongelesha vizuri analeta mambo ya sia.
Hello, hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. So guys, hapa tuko hapa na Bitso na tuko hapa na Tesi. Nimefanikiwa kuwaleta pamoja. Tunataka tuongelelee issue ambayo inaendelea hapa, tuone kutakuwaje. Nadhani mmefuatilia kile ambacho kinaendelea. Bitso hapa kutoka wapi Dubai, alikuja akapata mwanamke wake akiwa na mimba na ni kitu ambayo haikumfurahisha kabisa kabisa. So tuko hapa tujaribu kuongea tuone kama tutaweza kufanikiwa kusuluhisha hizi vitu ndio at least kila mtu aende akiwa ako sawa. Uko aje Bitso?
Mimi niko salama. Tumefanikiwa kupatana tena. Ndio tuone kama tutaweza kupata suluhisho la hili jambo.
Na Tesi uko aje wewe?
Niko poa.
Mbona umekasirika?
Wewe niko poa.
Uko poa? Okay. So Bitso, mi nimetaka tukae chini tena kidogo juu si kitu tulianza na wewe na nimetaka tukae chini tena kidogo, ndio maana nimefanikiwa kutafuta Tesi tuongee, lakini nimetaka tuongee kwa utaratibu, tusiongee kwa dramas ama kwa nini, unanielewa? Yeah. Uliniambia kuwa ni vitu zako jana, umenipigia simu ukaniambia vitu zako ndo unataka zaidi.
Documents zangu ndo nataka. Hizo ma title deeds, documents zote za nyumba, bado unajua nafaa nilikwambia nafaa renew contract yangu tena kurudi kwa Dubai, niendelee na kazi yangu. Sasa ndo nataka kuona kama nitapata hizo documents ndo bado unajua maisha lazima yangu itaendelea.
Vitu unafaa renew nazo contract ni nani yako nazo ni mwache?
Ndo ako nazo nilimwachia before niende, nikamwambia hizi niekee vizuri. Kwa sasa sijui kwenye amezieka, amezipeleka. Hata nimwambia mambo ya mimba kwanza tumeacha kando. Kwanza tujue venye tutapata hizo documents zangu kwanza. Sasa ndo bado hajaniambia bado. Sasa ndo
Sasa mambo ya mimba unamaanisha umemsamea ama?
bado sijamsamehea, tumeweka kando wajua kwanza lazima tupate zile vitu serious kwanza. Zile vitu kwanza ziko na umuhimu sana.
Nani Tesi, nikuulize, uko tayari kutoa vitu za Bitso? Za mpenzi wako?
Okay. Yes, alinipea. Alinipea kila kitu but sijui kwenye ziko, sielewi, yani si okay. Nakumbuka akinipea.
Hapo kwenye unasema uelewe hapo ndo sijui unasema nini. Kwa sababu nilimpea kwa uzuri nikamwambia niekee hizi. Kwani uliziuza kama shamba, ulifanya nini?
Siwezi uza, nilikuwa nazo but sijui zilienda wapi. Mi kila kitu imehappen, yes ilikuwa.
Ulinyesha?
Nilibuy nyumba, nilikuwa na document zote za hiyo nyumba. Nilikuwa na zake. Lakini mimi venye vitu zimeendelea, sijui mimba, mi mwenyewe sijui ni ya nani, sijui nilipata aje.
Ah ah, katisha hapo. Juu sasa unaona ni puzi anatuongelelea hapa. Hajui kitu ni ya nani. Sasa tuanza kuturudisha nyuma tushasuluhisha mambo. Kwanza documents zangu unasema kwani kulinyesha, kuli flood, nyumba ili flood.
Mi si ukiongea na nyamaza.
Sawa.
Si nikiongea hata wewe unyamaze. Hapa hatujakuja drama, tumekuja kusolve issues.
Iwe zinaniuma, so lazima nizipate. There's something that I have to work with.
Okay, nilikwambia utulie, tukae chini, tusolve, tutafute documents. Kila kitu itakuwa poa.
Hizo vitu uko na imani kuwa zitapatikana wewe? Ama uko nazo kwa nyumba?
Okay, tukiwa wawili hivi ni easier kuzipata.
Mkiwa wawili na yeye ama na mimi?
Ya tukiwa na yeye si na wewe.
Oh,
Wewe tunatafuta nini kwani tulikuwa na wewe? Wewe ni kuna documents zako niko nazo?
naelewa. Hapana, hapana.
Thank you. Tukiwa na yeye itakuwa easier kuzipata. But sasa kila siku tukipatana ako juu, ako juu, ako juu, tutai solve.
Juu ni kitu inaniuma, ni vitu nilimwachia, nikamwachia kumbe unafanya vitu zako. Kwanza nyumba kwanza iko wapi? Ulinipata kwenye nilikupata si kwenye uliniambia umenunua nyumba. Ni location ulinitumia kumbe nilikuwa dhani nyumba nilikwambia tununue, kapata ni kwingine unakaa. Hata sijui kama ni kwako ama ni kwa mwenye alikupea mimba. Hapo ndo sijui sasa.
Nyumba nilibuy.
Sasa iko wapi?
Nyumba iko.
Nyumba iko wapi ulibuy?
Nilibuy, nilikuwa namtumia picha. Hizo picha ni real. But sasa sijui kwenye nyumba iko.
Ni chupa za ni picha za hiyo nyumba ulikuwa unamtumia?
Yeah.
Ushaitumia picha ya nani?
Amenitumia lakini amesema hajui kwenye nyumba iko. Kwani nyumba huwa ina disappear?
Ajibu, nyumba imeidisappear.
Unajua sasa unaona Tesi, kulingana na venye unaongea itakuwa ngumu sana kusolve hii kitu. Juu ungetuelezea tu kama documents ziko kwa nyumba, nyumba iko wapi, ingekuwa rahisi, lakini ukituambia kwa nyumba uko nayo, yani ulibuy lakini haujui ni nini ili happen. Unajua hapo ni ngumu. Ni mimba pia unatuambia ulipata mimba lakini hujui nini iliendelea. Juu huwezi pata mimba ukakosa kujua ni nani alikupa.
Lakini mi sijui, for real sijui. Ningekuwa najua ningemwambia.
Ngoja, mimba juu ni ya nani? Umekuwa na wanaume wangapi? Tuhesabu. Mmoja, wamoja, wawili, watatu, wanne.
Ah, ah, ah,
Ulikuwa umelewa?
ah.
Ulikuwa under the influence of more drugs?
No.
Ulikuwa under the influence of anything?
Mm-mm.
Sasa unaona mambo inakuwa ngumu. Utakosaje kujua mimba ni yako? Ama mimba yako utakosaje kujua?
Ya, huwezi kosa kujua mimba ni yako. Tulikuwa tunaomba tu yani unaona tukiso ndio unaona nani Tesi ndio tusuluhishe kitu, tunaomba ukuwe mkweli.
Documents.
Ndio maana mimi nimewaleta hapa pamoja.
Huoni wanakusema uongo na nitakasirika hapa sasa. Kwani
Bro, usikasirike tafadhali. Tunaomba tu kusuluhisha hii kitu kwa utaratibu.
nyumba si library? Ati vile kumejaza vitabu na document mingi ama anasoma gazeti ama magazine. Ama kuna moto kwa nyumba ati anashinda kiwaka.
Tesi uko
Kwa nyumba yetu tunatumia gas. Hautumii hizi jiko za mawe tatu. Ati alikuwa ati alienda kaninia akajichoma bila kujua. Hakuna mtoto anazunguka zunguka zunguka, labda ulibadilika kwa mtoto. Ukaenda ukazivuta vuta ukapeleka kwa pipa. Unaona sana, unaona hapa mambo sielewi. Na akiendelea kusema huu uongo utapa.
Tesi uko tayari kusema ukweli?
Na sinasema ukweli. Kwani mnataka ukweli gani ingine?
Sasa unajua ukweli huwezi sema kuwa ulipata mimba na hujui mtu alikupea mimba ya kwanza. Alafu huwezi sema kuwa ulinunua nyumba na hujui mahali nyumba iko.
Sijui. Mbona nifiche nyumba?
Na amesema nyumba hajui, kwa nyumba ili disappear.
Hapo unajua unapea hata mwenzako hasira.
Iko, but mi sijui iko wapi, sijui documents iko wapi.
Ehe. Ngoja, ni ulinunua
Yeah.
wewe mwenyewe ulienda ukanunua ukaipata kwenye iko.
Eh,
Kwa of late umekuwa na memory loss. Muulize swali, amekuwa na memory loss.
Ama uko na shida yoyote maybe ya akili?
Kwa shida yote ya kiakili.
sina shida ya akili mimi.
Hauna shida ya akili?
Mm.
Maybe unaweza kuwa na shida ya kusahau sahau vitu.
Okay.
Ah, ah, sina.
Hauna?
Mm.
So ni uongo tu, unatudanganya tu hapa.
Si eti nawadanganya. Mbona nikudanganye?
Unaona hii uongo yote. Yesu unajua alisemeana sijui 77 times 7. Lakini sasa huyu akianza kudanganya hapa tutaweza
Bro, tafadhali tusilete drama tafadhali bro, tuongee
Ah, ah.
Juu sasa mimi naenda kukasirika kwa sababu ya asemi ukweli.
kitu eh. Na ni Tesi, tuongee ukweli tafadhali.
Sasa nitasema ukweli ingine gani?
Unajua mimi nimewaleta hapa tuongee kwa utaratibu.
Yeah.
Na nimejua kuwa utaongea.
Mm.
Lakini sasa tukifika hapa uongei tena.
Ya, tuliongea na yeye akasema tutakuja tujue kwenye tutafanya tupate suluhisho. Lakini sasa unaona anaendelea tu na uongo, anaongezea uongo juu ya uongo.
Sasa nikuulize, tumekuwa na wewe, nishai kudanganya?
Yaani ungwana kweli. Ndio nimekuja, ndio nimerudi kutoka Dubai ndo nimeona sasa umekuwa ukinidanganya.
Sijai kudanganya.
Lakini umekuwa.
Ah ah, sijai kudanganya. Sasa mbona nianze venye umerudi?
Basi usema tu kweli, useme he ilifanyika hivi na hivi, hivi hivi na hivi.
Na si uniamini, mi sijui anything, sijui venye hizi vitu zimekuwa zikihappen.
Na si hapa hakuna uchawi, hakuna ungwana imefanyika ama miujiza.
Unajua aje?
Kwani uniambi unijibu? You're not giving me any
Sasa nitakujibu.
Mi maybe niulize aje, niulize ni wazazi wako wanajua hii kitu?
reason to.
Ah ah,
Hawajui? Wanajua uko mimba?
hapana.
Wanajua kama Bitso alikupea pesa kununua nyumba?
Eh.
Wanajua?
Mm.
Waliona nyumba yenyewe yenye ulinunua?
Hapana.
Hukuwaonyesha? Mbona hukuambia mzazi wako uko mimba?
Nimwambie ni ya nani?
Na si wewe unajua mtu alikupea mimba?
Mi sijui, kwani ni hard aje nyi kuelewa?
Kwani mimba ulikunywa kwa maji nani Tesi?
Ndio nimemuuliza swali, kwani nyumba mimi mimba ulipata through chemotaxis? Ati ulienda ukapata pata tu na spam, au ulitumia spams na Bluetooth ama WhatsApp. Receive this I've sent view once. Yaani ungwana kweli. Wao wanatudanganya tu.
Si eti na ingekuwa okay, ningekuwa najua ni nani, hata mamangu angekuwa anajua. But sikumwambia, nitamwanzia wapi?
Sasa hiyo ndio kitu ilifanya ukafeel ni ukakosa kumwambia mamako.
Ndio.
Babako na yeye kumwambia pia.
Hakuna mtu anajua.
Tumekuwa tukiongea na mzazi wangu, babangu, tukaongeongea. Hakuna kitu alikuwa nilipata nimemwambia. Hakuna kitu
Babako alijua unataka kununua nyumba wewe?
nilimuuliza advice za kama naweza nunua nyumba na huyu mke wangu. Nikamuuliza akanipea advice, akaniambia ni vizuri, ni vyema naweza nunua. Nikamwambia hata nimemwachia documents zangu. Nikamuelezea vizuri, akanipea advice, akaniambia ni vizuri for a start, you know you have the future together, blah blah blah. Sasa ndo sasa nikamsikiza. Sasa ndo nikamtumia pesa ya nyumba, na nilikuwa nimemwachia vitu zangu, nikajua sasa hapa ziko salama. Sasa naona hapa mambo haiendi vizuri.
Na sasa Bitso nikuulize, okay.
Maybe kama nitakuwa nakosea ni pole. Nikuulize mbona hukutumia babako maybe kwa vitu kama za nyumba kubuy, ukatumia mpenzi wako?
Kwa sababu moja, siishi na babangu, naishi na mpenzi wangu mwenye nilikuwa najua nakuja kuishi naye nikikuja contract yangu ikiisha.
Au ukae na babako?
Yes, anaona kuja napata nyumba ya kununua. Nitakaa wapi? Hizo siku nimekuwa hapa, inabidi sasa nimeanza kutafuta Airbnb nilale. Kwa sasa siwezi kaa kwa Airbnb hizo siku zote. Siwezi enda kukaa kwa hiyo nyumba yenye nilimpata. Sijui kama ni yake ama ni huyo mwenye alipea mimba ama ni ya mwanaume mwingine. So unajua sasa mambo inakuwa ngumu. So mimi nataka documents zangu, nijue kama nitapata nyumba ingine, nijue kama nitaweza kurenew contract yangu. Kiona bado mambo haiendi. Babangu naye nikimwongea bado ananiambia advice ilikuwa sawa, lakini bado sipati suluhisho poa poa.
Hii mambo venye umekuja venye naendelea hivi unasema umeonyesha babako.
Nimejaribu kumzungumzia lakini sipati suluhisho yenye inafaa. Lakini unajua like mwanaume lazima tuongee, wanaume huongea. Kwa sisi tumepatana na yeye though ni just one time, tumeongea kidogo, nikamwambia nimekuja, unajua lazima usalimie wazazi wako kidogo.
Mmepatana naye kutoka kuje?
Waambie umefika. So tumeongeongea na yeye. Na hadi hapa hadi sasa nikakutafuta nikakwambia tukuje hapa tujue venye tutaweza kusuluhisha hii mambo.
Oh. Ukienda kubuy nyumba Tesi ulikuwa na nani?
Nilikuwa tu na beshte yangu.
Beshte yako.
Beshte yako ni nani? Mwanaume ama mwanadada?
Alikuwa mwanaume ama ni dem?
Ni dem.
Huyo dem anapatikana? Ako wapi?
Ako wapi?
Hayuko, ako Nakuru sahi. Alipata job Nakuru.
Walipata job Nakuru.
Ukiona namba yake tunaweza mpigia.
Uko na namba yake? Una namba yake?
Namba ulipeleka wapi? Na mlipatana wapi?
Lakini Tesi, simu ya nani ilipotea yake ama oh, simu yake ilipotea?
Simu ilipotea. Nikapoteza namba zote yangu. Nikapoteza namba. Kureplace sikuwahi pata namba yake tena.
Oh.
Unaona kuna uongo tu kuna uongo inazunguka zunguka tu hapa na hatujui. Aseme tu ukweli.
Yaani wewe kila kitu unaongea tu unaona tu ni uongo.
Because there is nothing that is added up. If there was nothing that is added up, sasa tungekuwa hapa. Tungekuwa tushasuluhisha mambo yetu. Lakini sasa naona hakuna tena, nimechoka sasa.
I hope ungekuwa kwa situation yenye niko sahi.
Uko kwa station gani?
Niko kwa hiyo situation ya sijui nini imekuwa ikihappen.
Sasa tutafanyaje sasa ndio vitu zake zipatikane? Juu yeye amefuata vitu tu ndio amefuata kabisa hapa.
Sasa niatulie
Siwezi tulia. Juu sina masaa tena, siwezi ishi kuishi kwa BNB kila siku kila siku.
na sikuje kwangu.
Nitaenda wapi? Kwako unaishi na nani? Kwa mtu nukuja.
Si niko peke yangu.
Kwa mtu kuja uko.
Unakaa peke yako, mimba ulipata aje na nayo? Kama unakaa peke yako.
Lakini shida yako ni nini hata wewe?
Na mimi nilimleta ndo tuweze kutusaidia hii mambo.
Hapana. Like okay, unajua sasa nani Tesi?
So usimuongeleshe vibaya na usimuulize maswali.
Hizi ni vitu private.
Vitu private saizi zimekuwa public. You made them public. So wewe tujibu, tupe majibu. Juu tukiongea na yeye hapa tutaleta tu vurugu na mimi sipendi.
Okay, mimi
Unajua mimi sipendi vurugu. So hata tusaidiane hapa mambo iende sawa sawa.
So utafanya aje nani? Nani Tesi, utafanya aje vitu za mwenzako zirudi tu solve.
okay, acha basi ni sawa, ni sawa sasa.
Hivi vitu nataka ishe. Unajua hivi vitu sijataka ifike mbali.
Acha basi nijifungue, nimtafutie vitu.
So ukishajifungua ndo mtafutie vitu.
Ona. Mimba alisema ni ya 5 months, ajifungue. Mimba si ni 9 months, 4 months. Siwezi kaa huko hadi 4 months ati niko tu hapa nangojea vitu zangu. Hiyo ni uongo, hata hiyo si ungwana. So wewe tuambie tu kila kitu unafaa tujue saa hii, tujue vile utafanya na mambo yaende kwenda sawa. Wewe tuache kwamba uendelee.
Maybe kama vitu uko nazo, maybe unaweza kuwa uko na vitu lakini ulizipeleka mbali.
Ah, mbona nimfichie vitu?
Ziko wapi?
Documents zako zitanisaidia aje?
Labda kuna kitu unataka kufanya nazo.
Aje hiyo sikufanya nazo venye hukuwa.
Na utuambie ukweli ulifanya nini nazo. Okay, kuna mtu ulipea?
Hakuna mtu mi nimepea.
Sasa ziko wapi? So huwezi niambia documents zilidisappear hivyo ama uliziweka kwa gazeti.
Sina kwambia sijui nini imekuwa ikihappen.
Document ni gazeti. Ndio tutaitumia tu hivyo ama ulia nazo choo. Ulikosa tissue siku moja.
Kwani umeamua hata wewe kunipea pressure?
Ulikosa tissue siku moja kwa nyumba.
Si utulie tutafuta hizi vitu.
Tunatumia pesa kila siku. Mwago ukiona unararua kidogo, unararua, unararua, unaenda unatumia. Wadhania hizi ni toys. Sio ni toys, ungesema nikakutumia, nilikuwa natumia pesa kila wakati.
Mimi hautanipea pressure sasa. Mi nimesema sijui.
Usiku utakupea pressure na istaki.
Bro, tafadhali usimpige bro. Tafadhali bro usimpige. Tumesema tufanye drama hapa tafadhali bro. Tesi, si uambie mtu nini, uambie rafiki yako.
Instead niongelesha vizuri, analeta mambo ya si ya kifani hapa.
Tesi, si uongeleshe mwenzako, mbona apata hasira kupiga?
Sasa Tulikuwa na wewe siku ya kwanza.
Yeah.
Nikarudia the same thing. Mi sijui hizi vitu zimekuwa zikihappen aje. Leo nimesema tu the same thing.
Unajua kwa story yako yenye unatupea, hata tukileta hapa mtu mwingine utuelezee venye unatuelezea hivi ataona ni uongo. Unajua hivyo?
Okay, sawa, we unaweza ona ni uongo. Lakini ebu imagine mtu mwenye anakujua in a doubt.
Unajua huyu hakujui.
Yes, sasa ni wewe.
Na amesikia story, amejua tu unatudanganya.
Si eti nawadanganya.
By the way, hii story tukileta hapa mtu mwingine
We
Huyu anaweza sema nawadanganya.
atasema eh.
But wewe unaweza sema nakudanganya.
kwa sababu there's nothing that is adding up in this story.
Sasa unamaanisha huyu anajua?
Najua nini?
Okay, si eti anajua but anafaa kuelewa.
Nimekuwa nje for 4 years, najua anything. Kwa mimi ni Yesu ati nitakuja nijue ako na mimba, nijue documents zangu haziko, mambo ya maisha yake venye inaendelea. Ndajua aje?
Unafaa kuelewa.
Siwezi elewa mambo yenye uelezi kwa
Ama unaweza kuwa ulipeleka ushago vitu hizo vitu za
Sasa anapeleka ushago zikafanye nini ushago? Shwari.
Inakaa hizo vitu ni kama ziko mbali juu kulingana na venye
ama ukihama,
Wapi?
ama ukihama
ukihamia ukihama kuna vitu uliacha.
Ah ah.
kuna vitu uliacha ukihama.
Hakuna kitu niliacha kwa hiyo nyumba.
Sasa hapo maneno inakuwa ngumu. Mimi nimefikiria tukikuja hapa.
Ama mulisign agreement na landlord uka confuse documents.
No. Ah ah.
Caretaker.
No.
But who has been taking care
Unajua mimi nimefikiria niko
Unajua hata zingekuwa mbali, okay, ningekuwa nasema najua mahali ziko.
of you hapo?
Unaona? Lakini sijui, mbona nidanganye najua na sijui.
Wao udanganya. Unajua ndio maana mamangu alikuwa anatuchukulia slippers tukiwa watoto.
Bro, tafadhali usimpige bro, tafadhali.
Juu sasa mbona aseme ukweli?
Usimpige.
Na sio ndo ukweli niko nayo.
Unajua mimi nimejua tukikuja hapa tunakuja kusuluhisha hii kitu na tunakuja kupata documents za huyu jamaa.
Hata sasa hata nimetulia sasa, sitaki.
Na tubaki tukiwa in peace. Sasa kama uko tayari kutoa hizi vitu, tunaona unaleta drama zingine na unaleta makosa mengine naingia, tafadhali.
Lakini sasa nafaa kusema aje?
Analeta uongo na anafanya hasira ipande.
Okay, sawa, ziko mahali nimezificha, nitaenda kuzitoa.
Wapi tuziende? Wapi tuziende?
Hivyo ndo unataka niseme na sijui kwenye ziko. Hivyo ndo mnataka niwaambie?
Nataka tu ututolee ziko wapi.
Lakini sijui.
Juu unajua kama uzuri sina copy. If I had a soft copy of this singekuwa nakusumbua. Lakini zote zilikuwa in hard copy form. Kama ingekuwa certificate singekuwa nakusumbua ati oh kuna documents zangu, certificates zangu, nini, title deeds. Yeah, if I had a soft copy singekuwa nakusumbua. Ningekwambia we Tesi, enda ukae maisha yako, ehe, mimba zako, we shughulika mambo yako, mimi niende zangu. Lakini hapa naona
But okay, nimekwambia ugoje nipewa mtoi.
siwezi ngoja 4 months ati nangoja
Mi nimekugojea for 4 good years. Wewe huwezi goja for 4 months.
nafaa ni renew contract. Wala kazi yangu iishe, ikiisha utakuwa unanilisha. Ah, utakuwa unanilisha. Utakuwa unanilipia rents and what and my arrears. Ah, si unijibu swali, mwambie nijibu swali.
Si tutatafuta job huku.
Tutafuta aje hizo okay. 4 years ulikuwa unatafuta kazi. Ulipata? Hivyo 4 years hukupata kazi.
Si ulikuwa umeniambia ukikuja utaniwekea job.
What eh?
Si ulikuwa umeniambia ukikuja utani.
Nilikuwa kutumia pesa. Mbona hiyo pesa hukuweka nayo kazi? Hata huku umesave.
Mi sijui mambo. Yaani nakwambia sijui.
Tunafanya tuna build future na yeye hata anaona hata akili ya kusave huna. Akili yako na kufanya nini? Kusema ukweli usemi haikusaidii.
Wewe,
Umepata mimba unasema ukumbuki ulipata aje. Hiyo akili yako inakusaidia ama ni marembesho?
achana na akili zangu wewe.
Hakuna akili hapo. Watu
Achana na akili zangu.
Unajua Tesi, sasa ushakosea mwenzako, unafaa kuwe chini.
Si ndio? Okay, yes, but kuna mahali imefika sasa hata mimi nimejaribu kujiexplain hamnielewi.
okay, tueleza tukuelewe, eleza sasa.
Tunakuelewa lakini hata wewe pia utuelewi sasa.
Okay, na
Sawa, we are all ears.
yes, nilikuwa na save. Nimenunua nyumba. Documents nilikuwa nazo. Sijai mcheat hata siku moja.
Uko sure hujai mcheat?
I swear, sijawahi. Sasa mimi hizi vitu siachi, ngoja niendelee.
Achia hapo. Achia hapo.
Hizi vitu zimehappen, sijui zimehappen aje. Sijui kabisa hata mimi. Juu aki ningekuwa najua, ningeambia hata mamangu. Nimwambie kunaendelea hivi na hivi na hivi.
Na uko sawa tukiambia mama yako hii kitu sahi? Tukimtafuta tumwambie uko sawa?
Hadi aje ona kadi au hadi hujampea history, si ndio? Tumuelezee kila kitu yenye unasema, tujue kama hadi yeye ataona kama una make sense.
Lakini mbona nani, mbona Tesi mimi naona tukiambia mama yako uko sawa?
Sasa hizi ni story gani mnataka kuleta hapa?
Na the thing yes ama no.
Ama mama yako ndiye ako na hizi vitu?
It's not a rhetorical question.
Ama mama yako ndiye ako na hizi vitu?
Ah ah, Si mama.
Unajua unaanza kuweka akili zetu zinafikiria ni kama maybe ulipea mama yako hizi vitu ndio aliweka.
Na si basi mpigie ama mmuite msikie kama.
Ama kuna mtu amekwambia ulipe hizi vitu ukamwambia usijaribu kuambiana.
Sasa nikuulize aje? Tuseme uko na documents zangu. Zitakusaidia aje?
Si labda naweza apply nazo kazi, naweza enda nikatitodi zangu, naweza uza hiyo shamba. Utaka kuuza shamba yangu, si ndio?
Mbona niuze?
Si ndio upate benefits zako.
Kama ukiwa huko sikuuza, mbona niuze wakati umekuja?
Nitajua aje? Labda hata uliuza na ukasahau.
We hata uniaminingi.
Ona. Si labda aliuza na akasahau. Si amesema hata mimba alisahau ni nani? Vitu gani alisahau? Si baba labda uliuza na ukasahau.
Mi naona
Lakini nitapeleka pesa wapi?
sijui mbona Tesi una sita sita tukisema tuambie mama yako hii kitu.
Simwambie basi.
Hmm?
Siambi.
Sasa tutafute
Ama inaweza kuwa kama kabla tujafikisha hapa mama yako, tujamtafuta, tunaomba tuambie ukweli. Babako ako karibu?
Hapana.
Hayuko karibu. Nani anaweza patikana karibu kwa haraka haraka?
Maybe mama.
Mamako. Unajua mimi hata akili yangu inafika.
na Binai kuulize, tukileta wazazi kwa hii story uko sure tutaweza kutatua?
Sasa juu unaona Tesi hayuko tayari kuongea.
Juu ikileta mama yake mimi nitaleta babangu tujue kama tutaweza, juu kama mimi aniambie ukweli, labda ataambia mzee kama ukweli. Alafu kuja niambie labda kwa wananiogopea nitafanya. Mimi tu kujua ukweli. Unipe vitu zangu alafu mambo yangu yaende sawa.
Juu sasa kama Tesi ulipata mimba na hukuambia mama wako, hukuambia baba yako, unajua hii akili inatuweka like maybe hizo vitu za bits, so hizo ni details zenye anaitisha maybe ni ulipewa wazazi wako.
Niwapea.
Inaweza kuwa hivyo.
Sasa zitawasaidia aje?
Okay, mi nasema tu hivyo kwa haraka haraka.
Zitawasaidia aje nikiwapea?
Maybe mnaweza jua nyinyi wenyewe. Lakini sasa mbona hukuambia mama yako?
Tufanye nini nazo?
Mbona hukuambia mama yako kuwa uko na mimba?
Nimwambie ni ya nani? Kwani hamuelewi?
Na sasa mama yako hata kama mimba hujui ni ya nani?
Swali ni mbona hujui ni ya nani ni aje?
Sasa nafaa kujua aje na sijui?
Unajua mama yako si mtu wa kuficha, wazazi wako sana sana si watu wa kuficha vitu kama hizo sasa.
Una
Sasa nitaenda kumwambia aje mam niko na mimba na sijui mwenye mimba ni nani?
Umepitia kwa msitu?
Hapana.
Ulipitia kwa msitu?
No.
Sasa unajua mahali imefikia saa hizi, mi naona kama inakuwa ngumu sana. Inakuwa ngumu sana juu hauko tayari kusema ukweli.
Mi ukweli yenye niko nayo nimesema.
Mimi sijaona ukweli hapo. Juu kama ni ukweli, one, ungekusha tuambia nani alikupea mimba, ni ya nani? Ehe. Umesema ni ya 5 months ago. Two, documents ungeushasema ziko wapi? Three, nyumba ungekuwa ushasema iko hii location, hapa na hapa, iko hapa, inakaa hivi. Hiyo ndo mambo sisi tunaweza sema saa hiyo.
Na si nilikutumia picha, si uliona venye inakaa?
Yes, picha naweza ona tu ni visualize. Lakini I need the physical object ama the physical thing.
Unaweza tupeleka mahali hiyo nyumba iko? Ama bado hujui?
Sikumbuki kwenye iko.
Haukumbuki kwenye iko?
Na umesema ni rafiki. Okay. Tunaweza trace hiyo rafiki yako. Labda anajua direction kukuliko.
Maybe kama ulienda kubuy na huyo rafiki yako basi ingekuwa rahisi kama tunaweza mpata. Kama uko na namba yake utusaidie.
Sina, si nimewaambia sina.
Tunaweza mtafuta.
Hauna namba yake.
Yes.
Sasa unajua hiyo kitu inaonyesha ni kama kuna vitu mingi unatuficha.
Sasa nawaambia mtulie kwanza.
Tunaficha. Na kuna pahali ukweli, kwa hii story yote kuna pahali ukweli, kuna tutajua.
Kuna mahali ukweli iko sasa ndo hutaki kutuambia.
Kuna ukweli, kuna tu usemi.
Ama kuna kitu unafanya maybe hutaki kuongea ukweli nani.
Kwa sababu
Nini hiyo?
kuna mtu anakutishatisha.
No, hakuna.
Na mbona hutaki kusema ukweli?
Mbona unaweza kusema? Mbona na mbona tukitaka mamako unatisha?
Okay, sasa niko na ball na sitaki pressure. So kama ningekuwa najua hizi vitu zote kwenye ziko ningesema. Juu sitaki nini, sitaki pressure.
Lakini sasa unajiwekea pressure, ndio unajiletea pressure.
Ningekupea, ninge
Sisi tunajaribu hata kusahau mambo ya mimba, utupe tu document.
Unajua hata Tesi,
Hata nataka kusahau hiyo kabisa.
unaona Tesi, hata sisi tujataka tukupee pressure by the way, juu tunaelewa hali yenye uko. Lakini sasa ungekuwa mtu wa kuongea tu, useme tu venye hizi vitu ziko.
Useme tu kweli, hii mambo yaendelee tu.
Yeah.
Sasa nitawaambia aje sasa?
Mafanya hata mtu achoke mawazo. Tunajaribu kufikiria tuweze kufikia kimawazo, lakini unatupiga tu block.
Sasa hii mambo itakuwa aje? Juu mimi naona Tesi hayuko tayari kuongea.
Hivyo sasa tutafute wazazi sasa tuweze kujua kama tutaweza kusuluhisha hii mambo sasa. Kwa sababu mimi nimejaribu tu, tuliongea na yeye nikasema let's kuje, ndio maana nikakutafuta tena tujaribu kusuluhisha, lakini unaona bado hajatuambia ukweli. So labda sasa tutafute mzazi wake, tutafute wazazi wangu, tujue kuje tujue kama kuna kitu tunaweza kusaidia nayo. Because I think that's the best idea.
Juu sasa Tesi, kama huwezi tuelewa, tumekuja tu kwa utaratibu. Kama huwezi tuelewa itabidi utafute mama yako. Ama umesema mama yako ndiye anaweza patikana kwa haraka.
Lakini wewe si unajua kuchomea.
As in swali hivyo ndivyo ulisema.
Hapana, sisi tunajua kuchomea. Sasa juu tuwezi suluhisha tukiwa hivi. Sasa si itabidi hii kitu ni kitu ingine strong sana yenye hatuwezi suluhisha hivi.
Kwa mimi lazima nipate documents zangu.
Lazima nituendeleze. Siwezi kusema ati nitakuja for 4 months.
Mbona unaona kama nimekuja kuchomea Tesi? Mimi nimekuja tu.
Mbona ukuje kwa issue za watu?
Kwa mimi ndo nilimuita kuja
Si ati nimekuja kwa issue za watu, like tunajaribu kupata, yani like najaribu tu kuleta peace kati yako na mpenzi wako.
Sasa ni peace gani umeleta hapa?
Amejaribu ananisaidia kupata kwenye documents zangu ziko. Nilimwambia nilitoka Dubai, nilimwambia after akuje anisaidie kufanya loyalty test na wewe. Nikapata unanicheza. Si that is definite unacheza juu mimba ya 5 months. Hiyo mtu anakucheza ama nini? So hiyo hata sitaki loyalty test tena. So ni atusaidie tupate hii mambo kila kitu iendelee.
Sasa Tesi, juu hautaki kutusikiza, hauko tayari kutuelezea ukweli. Naomba unisaidie namba ya mama yako tumtafute.
Wewe nakuelezea ukweli kama nani kwanza?
Yeah, nimekwambia yeye ndo nimemleta.
Na si ungekuja kwangu tuongee.
Siwezi kuja nilikuja ulikataa, si ulikataa kunikujia, ulikataa kunikujia airport.
Uko sure ungekuwa na huyu peke yake mngeumizana?
Si tulikataa, si tulimgoja airport almost 30 minutes to 1 hour, to 1 hour.
Yeah.
Na si nilikuwa busy.
Kabidi tumeenda kutulia tukakuja. Ulikuwa busy na nikukuja hata ulikuwa umenikumbuka, hata ulikuwa umeniblock hata.
Bro, usimpige bro, tafadhali usimpige.
Tunaongea nikujie nikapata ameniblock. Alafu anadanganya ati hakuna internet huko.
Hakunanga network huko.
Si niliangalia kwa simu zangu zote, network inafaa iko mzuri sana. Ukipigia mtu mwingine kupigia simu inaingia, mimi kupigia inasema tu line busy. Hata sijui kama sasa bado labda hata sasa labda umeniblock, acha nijaribu.
Naomba unisaidie namba ya mama yako basi. Tafadhali nisaidie tu namba yako, namba ya mama yako tumpigie simu. Sawa? Hebu niwekee namba ya mama yako hapo. Niwekee namba ya mama yako.
Wekeana namba eh.
Niwekee namba ya mama yako, acha tutafute mama yake. Kabla hii vitu haijaenda mbali, tutafute mama yake tumuonyeshe pia. Si ndio? Director, maybe tukingoja ako mbali, ni mbali kutoka kufika hapa hivi mali yako.
Utampigia ndio ujue kwenye yako. Ndio.
Ni mbali?
Si sana.
Tukimtafuta sasa anaweza fika haraka.
Na si umtafute, maybe ako mbali ama ako karibu.
Yeye unaongea na attitude. So wajaribu kuongelesha vizuri kwa hatuna attitude kila kwa hatuna attitude.
Acha tutafute mama yake.